Hatuwezi watu kutoka mbali tunakuja kumwabudu Mungu hapa afu tuache tulipokuwa, haiwezekani. Mungu wetu hajawahi kutufanyia hivyo. Sawa eh? Yes, Mungu yule yule wa wana wa Israeli ndio huyo Mungu ambaye yuko na sisi saa hii. Ni Mungu mwenye uweza, ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana. Thank you Jesus. Haya. Sio mara moja, sio mara mbili. Nimekuwa nikiwaambia watu kutoka kwenye group, nimekuwa nikiwaambia watu ambao tunaabudu nao pamoja, nikisema kama unamwabudu Mungu, maisha yako ya mwaka unaofuata hayatakuwa ya kawaida. Hautakuwa hivyo ulivyo. Unatakiwa upande ngazi ya juu hapa. Unatakiwa upande juu. Sasa katika kupanda juu kuna masharti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki ambacho tupo saa hii ni kipindi cha kuwa makini sana na maisha yako kuliko kipindi kingine chochote. Moja, uwe makini na madhabahu unazoenda kuabudu, uwe makini na kanisa unaloenda kuabudu, lakini pia uwe makini na mazingira unaoishi. Mwisho, uwe makini na maamuzi ambayo unayafanya. Whatever you are doing, ask God, ni sahihi hiki ninachokifanya? Ukitembea katika masharti yake, ukitembea katika nafasi yake, Mungu hawezi kukuacha hata mara moja. Wala Mungu hajawahi kumwacha mtu yeyote aliyemtegemea. Kwanza, Mungu anajifunga yeye mwenyewe na neno lake. Na Mungu ni Mungu wa haki. Kama Mungu anaweza kujifunga na neno lake, maana yake ana uwezo wa kumpa haki shetani pia kupitia wewe. Shetani ni msoma mashtaka kila siku. Huyu amefanya hivi, huyu amefanya, hawezi kupata, huyu hatakiwi kupata hiki, huyu hatakiwi kupata hiki. Ndicho shetani anachokifanya every day, every hour. Tumekuwa tukiishi maisha ya kawaida sana, ni kwa sababu hatuna ile misingi ambayo imewekwa kwamba ili utembee katika Mungu, ili utembee katika Kristo, ni lazima uwe umefuata misingi yake. Sasa ukifuata misingi ya Kristo ni mirahisi. Misingi ya Kristo ni mirahisi sana. Number 1, muabudu yeye. Mfanyie ibada yeye, mtukuze yeye, lisifu jina lake. Kaa katika shukrani, kaa katika neema yake, katika maombi yake. Utajikuta vile vitu ambavyo ulipaswa upate, utavipata na vinaenda, na vinaenda, na vinaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi tumekuwa tukiabudu kwa kawaida. Tumekuwa tukiona swala la kuabudu ni swala la kawaida. Hapana. Swala la kuabudu, when it comes to worship God, you have to worship. Kuna battle inakuwa inaendelea kati yako na mwili wako, wewe wa ndani na wewe wa nje. Vinakuwa hapana, hapana, hii siwezi. Wa ndani anasema no, abudu. Huyu wa nje anasema hapana, una usingizi, we maisha hapana. Atakwambia hapana. Lakini wewe mng'ang'anize yule wa ndani. When you feed the inner body, the inner man, huyu wa nje anakuja anajitokeza. Akishajitokeza ndo anaanza kushangaa, huyu mbona anang'aa siku hizi? Huyu mbona anapendeza siku hizi? Huyu mbona? Kwa nini? Umemfeed yule wa ndani. Kuna watu wamefanya ibada moja tu kwa kumfeed yule wa ndani, halafu hapo hapo akapasua. Sio moja, sio mara mbili. Kuna watu tumeenda nao mara mbili, mara tatu ibada, hapo hapo maisha yao yakabadilika. Wewe ambaye umefanya kwa mwaka mzima, mwaka wa mwakani hauwezi kuwa wa kawaida kwako. Mwaka wa mwakani lazima uende viwango vingine. Lakini katika kwenda viwango vingine, that's number one. Katika kwenda viwango vingine ni lazima ujue misingi ya baba yako. Baba yako ni nani? Baba yetu uliye mbinguni. Huyo ambaye unasema baba yetu uliye mbinguni, maana yake ana misingi yako. Mimi nimeishi na mzee Mwakikuti hapa, baba yangu. Ana misingi yake, ana kanuni zake. Kama na uwezo wa kuzifuata kanuni za huyu mzee na nikapata urithi wa mali zake, sembuse Mungu aliye juu ashindwe kunipa mimi urithi kwa sababu tayari nimefuata misingi yake. Hapa saa hii anazungumza habari ya sikujua kama huyu mtoto atakuwa hivi. Maana yake kuna kipindi alikuwa anataka kukata tamaa. Kuna kipindi alikuwa anajua huyu hata kiwanja kingine siwezi kumuonyesha. Huyu hata shamba lingine siwezi kumuonyesha. Lakini saa hii ataanza, kwa hiyo hii milioni 2 nafanyia nini? Si ndio? Kwa sababu anajua ana misingi ya Kikristo, hawezi kuniibia, hawezi kufanya hivi.
Hivyo hivyo kwenye kazi ambayo wewe leo hii unamuomba Mungu, ukimwambia Mungu tutakuwa partner kwenye hii kazi, utachukua fungu la 10, nitaenda kuandaa ibada kwa ajili yako. Kwa nini Mungu asikupe? Why? Kwa nini asikupe? Nilishasema utajiri wako, hatua zako zimefungwa kwenye mindset ya kwako. Your mindset ndio ambayo ime close hiyo deal. Lakini mindset yako ndio ambayo ina uwezo wa kufungua kila ambacho wewe unakitaka. Kwa mfano, leo hii gauni refu ni wakomeshe waliokuwa wananicheka. You won't get it. Simple. Your mindset. So ni akili zako kuzitengeneza. Ofisini kwako, ukiingia ofisini unamwambia nini Mungu? Unapotoka unamwambia nini Mungu? Zile fedha ambazo unazipatapata unafanyia nini kwenye madhabahu ya Mungu? Ndipo anapotushinda upande wa pili. Mwenzio anatoa milioni 30 anajenga, umeishaelewa. Wewe unajenga nini? Hata tofali moja la kanisa hujalijenga. Nini kitakachokutetea? Lakini nataka nikupe habari njema. Usiku wa leo utakutetea kwa mwakani. Huu usiku ambao umeutoa sadaka kwa Mungu na kumwambia Mungu, nakupa wewe utukufu, nakupa wewe utukufu, nakupa wewe utukufu. Kwa kusema hivyo, bila kusema Mungu sasa mimi sina ndoa, Mungu mimi sina magari, kwa kumwambia tu Mungu. Mzee Mukuti hapa amesema hata kama una nyumba moja, una nguo moja, unainyoosha vizuri, lakini wewe sema tu Mungu nakuinulia utukufu, Mungu nakuinulia utukufu, you won't be the same. Mungu atawekeza kwako. Rafiki yangu, dada yangu na kaka yangu, hiki kitu natamanigi nipasue kichwa cha mtu nikiingize ndani, kwa sababu mimi pengine imenitokea. Without God hakuna mafanikio. Never ever. Utadanganywa sana, utachapika sana. Lakini kama sisi hapa worship gathering tunasema mwakani tutamfanyia Mungu ibada 7, 7 za hivi. Wewe anza kutengeneza mindset yako. Okay, vile vyombo mimi nitalipa. Okay, mimi sitalipa chochote, nitafunga siku 7 kwa ajili ya ibada za mwakani. Mungu atasema okay, ngoja nimuongezee huu mwaka, alafu nimuone atafunga kweli. Mindset. So hata hao wenzetu wa huko nje utajiri wao umefungwa na mindset zao. Lazima nitoe kafara mtoto wa kwanza, lazima nitoe kafara sijui ya ng'ombe, lazima niwe na mindset. Mindset yako inafanya nini? Inaongea nini? Inamsikiliza nani? It has to listen to God. It has to listen the verses. It has to listen kwenye neno la Mungu. Nafsi yako, yule mtu wa ndani, unamlisha nini? Usidanganyike na hao vijana wako nje. They know what they are doing, but wewe you don't know what you are doing. Ndio kitu kinachotuuma sisi wengine. So when we are saying we are worshiping God, manake hatuna Mungu tena mwingine yeyote. Sisi anayeweza kutupigania ni huyu Baba, anayeweza kutuinua ni huyu Baba, ili jina lake lifanye nini? Litukuzwe. Simple. Sasa sikia, Mungu leo ananisemesha kitu. Anasema waambie hawa 2025 kitu pekee wanachotakiwa kukifanya kikubwa, kitu pekee wanachotakiwa kukifanya. Na Mungu alikuwa ananiambia, nilikuwa naandika kwenye simu. Kwa okay, this. Nilikuwa sijui hata nitazungumza nini. Nilikuwa nimekaa hapa, kuna vijana walikuwa wananiambia, mbona kama umekaa? Ndio nilikuwa napewa neno la kusema. Inasema hivi, inadai kulinda sana moyo wako. 2025 inadai kulinda sana moyo wako. Hebu tusome huu mstari. Mithali 4:23. Simple. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kama kuna somo nifundisha vizuri sana hili somo kuhusu chemchemi za uzima. Kwenye chemchemi za uzima, when you are saying chemchemi za uzima, maanake ndani ya chemchemi za uzima kuna uhai. Kuna uhai.
Uzima. Okay, niweke hivi. Kwenye moyo wako kuna uhai wa utajiri wako, kuna uhai wa watoto wako, kuna uhai wa kazi yako, kuna uhai wa uchumi wako ndani kwenye moyo wako. Sasa ndo utajua kwa nini mtu anakwambia na uchungu sana moyoni. Na kisha kwambia hivyo, ujue tu ameshapigwa huyo. Kwa nini? Kwa sababu hapo hakuna uzima, hakuna uhai. Kwa nini? Tusome Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Yes. Ni Ayubu 28 mstari wa 22. Utasikia anaosema, inasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kumbe uharibifu na mauti huwa zinakaa nje ya moyo wako, zinaanza kusikiliza ndani kule unawaza nini? Nitakachokipata nitawakomesha watu, nikipata ile kazi nitanyanyasa watu, nikipata kitu fulani. Kwa zile zinachokaa pale zina discuss how do they destroy you, ni namna gani zinaweza kukufisha, namna gani. So kuna muda shetani anakuruhusu upate fedha kwa sababu anajua tu uharibifu na mauti vimekaa hivi, tutampelekea deni tu huyu, tutampelekea tu hela, ataingia kwenye pombe, tunampiga, tunamaliza. Listen to me, neno la Mungu linasema linda sana moyo wako. Maanake hakikisha 2025 moyo wako unakuwa na amani kuliko kitu kingine chochote. How many times nimesema hapa, kuna dada alikuwa hana amani na mama yake mzazi. Nikamwambia no, hauwezi kufanikiwa, you won't. Njoo tuombe. Tulimuombea, in a week alipata kazi Exim Bank. Naomba mnisaidie kumshangilia Mungu. Lakini ni baada ya kutengeneza moyo wake yeye kwamba hauna maumivu, hauna kitu chochote. Sasa kinyume cha kama haulindi moyo wako kwa maombi, haulindi moyo wako kwa sifa, haulindi moyo wako kwa kitu kinaitwa utulivu, kitu ambacho watoto wa Kikristo wengi tumekosa kinaitwa utulivu. Tunarukaruka sana. So ukiulinda moyo wako kwa utulivu, maana yake kama haulindi moyo wako kwa hivyo vitu nilivyovisema, utakuwa mtu wa kuzaa kitu kinaitwa mapooza. You will always be a loser. So hii ni kitu ambacho kimenyooka. You will be a loser. Yaani kama haulindi moyo wako unakuwa ni loser. Narudia tena, kama haulindi moyo wako unakuwa ni loser. Loser. Maana yake hauwezi kufanya kitu chochote. Haulindi moyo wako. So ndo utaona leo bwana huyu, kesho bwana huyu, kesho. Hujaulinda moyo wako. Linda moyo wako. Mungu anatafuta mioyo ya kuwekeza. Ndio maana anasema huko ndiko zinakotoka chemichemi. My friends, rafiki zangu, 2025 kuanzia mwezi unaokuja, this is the words of God. Ni neno la Mungu direct kabisa. Anakuambia kuanzia tarehe 1 anataka kuwekeza kwako. So anza kutengeneza mindset yako. Ni kwa namna gani utaulinda moyo wako? Ni kwa namna gani utakaa katika madhabahu ya Mungu? Ni kwa namna gani utatembea katika njia za Kristo? Sio leo umeruka umeenda club, kesho unarudi tena madhabahuni, kesho hapo you will be a loser. Kesho kutwa umekunywa kidogo unarudi tena huku, you will be a loser. Yaani utakuwa unapiga matime tu hapo hapo hivi. So kama tunakuja huku 100%. Na tukiwa huku, hebu fikiria sisi wote hapa tulinde moyo. Halafu 100% nchi lazima itetemeke. Tunalukaluka kwa sababu leo mmeombea hiki, kesho mtu kaenda kuzini. Kesho mmeombea hiki, kesho kutwa mtu ameenda kunywa pombe, kesho anagombana na huyu. Linda moyo than anything. Mtu anataka kukuuzi, achana naye. Wewe sema tu, I say mimi natakiwa nifanikiwe, ujue mafanikio yangu yako hapa. So shetani amejua mbinu ya kuweza kukupiga, na ndio maana muda mwingi umekaa na mauchungu, umekaa na mtu wa masikitiko, umekaa yani Hamna utulivu katika moyo wako, hauna. Wewe ni kila siku ba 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 ba, unapigana na huyu, unataka na huyu. You won't move, my friend. Ni ngumu. Chukua, hebu take time ya 3 months. Jitest tu 3 months. Sema tu mimi natafuta utulivu. 3 months you will come here. You will come here. Nikisema watu washuhudie hapa, sio mmoja, sio wawili. Mmoja aliniambia tu, kaka yangu, mimi katika yote ninachomshukuru Mungu nimepata kitu kinaitwa amani. Kwa hiyo na uwezo wa kuomba. Kumbe shetani huwa anakukosesha amani ili usiweze kuomba. Lakini baada ya kuweza kuomba vitu vyake vimefunguka. Mshahara milioni 2, milioni 3. Lakini namwambia bado, bado hapo. You need to get 6 million. Ili tukisema oya tunataka kufanya ibada, I will provide milioni 1, milioni 1. Tunakuja tu tunamwabudu tu Mungu. Haya maneno ya kufundishana kila siku yapungue sometimes. Niliwaambia hawa leo hatuhubiri. Nashangaa tu Mungu anaachilia hiki. Nisema leo ni kumwambia tu utukufu ni wako. Utukufu ni wako. Bas. Ifike hivyo watoto wa Mungu, we need to reach to that stage. Kwa sababu shetani ameshaanza kupenyeza agenda za watu ambao wanasema ni watumishi wa Mungu and they are destroying wa Kristo. Mimi kuna wadogo zangu wengine nawaambiaga, no, don't go there. No, don't go there. Kakai kwenye kanisa lako umwabudu Mungu. Tunadanganywa huko mtaani. Kumbe siri iliyokuwa kubwa kuliko kitu chochote, linda moyo wako. How do you linda? Maombi, toba, sifa, kuabudu Mungu tu. Usiwe mtu wa manunguniko nunguniko. Baba, mimi sasa sina hiki, mimi sina hiki. How? Ukiona huna, omba tu rehema, Mungu tu ni rehemu, yawezekana mimi ndo nimekosea. Nawaambiaga washikaji, oya, mbona sisi tumemzingua sana Mungu? Mbona sisi ndo tumeharibu sana? Na ametuvumilia. Wakati tunaandaa hii ibada, tulikuwa tunahangaika. Nakumbuka toka Jumatatu hakuna muda tumesettle, tumepumzika. Naambia kina Jackson, sikia, Mungu anatufundisha hivi, ndivyo anavyohangaika na mioyo yetu. Maanake si wenyewe tunamzingua sana. Kwa na sisi anaweza akatuacha tu tuhangaike we, tuhangaike, lakini mwisho wa siku pa kitu kinatokea, anasema okay, sawa. Anaangalia, je, utaendelea kukaa kwenye uwepo wake au utaondoka? Lakini nikwambie ukweli, uharibifu na mauti viko hapa. Vinaangalia tu wapi ambapo moyo wako haujalindwa, vichomeke ndani, vipige. So watu wengi wanatembea wakiwa na mauti. Kristo. The only good thing saa hii ni kuwa aggressive na Mungu wetu aliye hai. Aliniambia baba yangu mmoja wa kiroho, alisema it's better ufe katika Kristo, kwa sababu Biblia inasemaje? Si kufa ni faida, kuishi ni nini? Kuishi ni Kristo. Si bora huko wakisema wanakukata wanakuua, ili mradi una Kristo, we don't care. Kwani wakati hauna Kristo si ndio walikuwa wanakupiga wanataka kukumaliza kabisa? Now we are here to say Yesu ameshinda. Wakati huo wewe unawaza kuhusu namna gani ya kulinda moyo wako, ufahamu ya kwamba ukiisha mkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, fahamu kabisa anakupa kitu kinaitwa uweza. Anakupa uweza. Ukisoma kitabu cha Isaya 6:9 anasema na uweza uko mabegani, wewe ni mfalme wa amani na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona pale, jua kwamba Kristo akikaa ndani yako hakuna kitu utashindwa. Na ngoja nikwambie ukweli, tuko kwenye zama za mwisho kabisa, na watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli ni wachache. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli ili aweze kufanya provision, ili awaprovide, ili awape. Sasa kila akija kwako moyo wako una madoa, kila akija kwako moyo wako una madoa, kila akija kwako moyo wako una madoa, safisha. Tutaenda mbele za Mungu hapa, tumwambie Mungu tunaomba rehema na toba. Tunaisafisha tena kwa upya mioyo yetu. 2025, Hapa ndani watatokea watu wa ajabu ambao hamjawahi waona. And namsihi Kristo, ikiwezekana next year tuje tufunge mwaka tena hapa hapa. Kwa nini namsihi Kristo hivyo? Natamani watu wajue kwamba Mungu wangu yupo na anaishi. Kwa sababu atakutendea, akiisha kutendea utakuja hapa mbele mwenyewe. Mtakuwa mnaning'iniza hivi funguo za magari. Dada yangu ukiwa pale Marekani mitaa gani sijui pale. Mungu yupo na anaishi. Sisi tumekutana na watoto waliokata tamaa kabisa, lakini walipomrudia Kristo tumeona kabisa maisha yao yamebadilika. Rafiki zangu nawaomba, Jesus, Mungu yupo na anaweza. Hilo gumu unaloliona kwako gumu, kwake sio gumu hata kidogo. Hicho unachokiona wewe hakiwezekani, kwake kinawezekana. Usimwekee Mungu mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi furaha yangu ni kuona vitu vinatokea. Nimemwombea dada yangu huyo hapa, atajifungua salama kabisa na Mungu atamsaidia. Kwa nini? Kwa sababu tumeishawahi kuomba watu ambao wameshindikana na wakafanikiwa. Kwani mwaka huu tumepata watoto wangapi? Sio chini ya 7 nadhani. Na tumekuwa tukiomba. Wengine wametuletea mpaka kwenye ibada wakija nao wasema yule mtoto huyo hapa. Mambo mangapi tumeomba ya uvimbe? Watu walikuwa na vimbe zimeyeyuka kabisa. Watu wangapi tumeomba walikuwa wafanyie operation tukaahirisha operation? Watu wangapi tumeomba walikuwa hawana hata cha kufanya na wakapata kazi na wakapata vyeo. Masharti ni kwamba usimwache Kristo. Hebu twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu, sisi watoto wako, ututumie 2025. Na saa hiyo utaona nguvu za Mungu zitakavyokushukia. Halafu 2025 it's gonna be your year. Na 2025 utakuwa mwaka wako katika Kristo. In Jesus name. Thank you Jesus. Mungu wetu na Baba yetu, watoto wako tumekuja sasa. Tumekuja tena Jehova. Tumekuja tena mfalme wa amani. Tumekuja tena watoto wako sisi Bwana. Tupo MBEYA hapa e Mungu katika ukumbi wa Tugimbe. Shatara basetere bosikala shandara basete. E Mungu, tuko mahali hapa watoto wako, mioyo yetu e Mungu tumeijeruhi sisi wenyewe, wala tusisingizie kitu kingine, ni sisi wenyewe Mungu wetu. Tunakuja mbele zako tukiomba rehema na toba, mfalme wa amani. Shatara basetere bosikala shandara basekere bosete. Kiara basendere bosikala shete. Mfalme wa amani, Mungu mwenye enzi yote, tunaachilia furaha katika hiyo mioyo, tunaachilia damu ya Yesu Kristo katika hiyo mioyo. Kwa nguvu na uweza wako Jehova Rafa, Jehova Nisi, El Shaddai, Mungu mwenye enzi yote, tunakuja mbele zako Yesu Kristo. Mungu, ututengeneze kwa upya, utusafishe tena Baba, utuoshe tena Jesus, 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 Jesus. Asante kwa neno hili e Mungu ambalo umelikusudia kabisa kwa watoto wako kwa ajili ya 2025 e Mungu wetu, na umeisha tupa tipu ya kuishi Mungu, ni sisi kuenenda katika hizo njia. Umeshatuambia namna ya kwenda, ni sisi Baba, ni sisi tu Mungu wetu. Umeshatuambia Mungu wetu, ili tuweze kupata kile ulichokusudia. Umeshasema Jehova, umeshasema Mungu wetu.
Nifanye yale ya kwako Bwana, yale ya kwako Yesu. Rizo kebedora teita nderia soika kona baderia.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Reizo kebedora teita ndaria bashoke.
Tuwaite praise team hapa.
Reijo nderese kakora basha.
Tutaimba wimbo tunasema milima ya yeyuka. Tutakapokuwa tunaimba huo wimbo,
Reizo terese kakonderia bashoka.
anayeweza kupiga magoti nitamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Reiza keboria reteita nderia soika kuri.
Ni ukiri kusema wewe ni Mungu, wewe ni mfalme.
Raizo kebedoria tita rasaika koria bashaito.
Halafu wewe sema tu damu ya Yesu katika moyo wangu.
Kenteria sika koria bajondere.
Hawa watu watakuwa wanaimba hapa wimbo, tutaendelea kuomba.
Raizo kebedo ritante riazo kabada.
Wewe utakuwa unasema tu damu ya Yesu mpaka wimbo unaisha, biashara imeisha.
Reijo kebedo reteiza.
In Jesus name.
Reijo kebedo riasaika kondaria
Shangilia Yesu. Na wataweka chombo hapa cha sadaka. Anayejisikia unaona kabisa kuna nguvu za Mungu zimekuja na unataka kucement normalize hiyo, unakuja unaweka, unaendelea, unaweka, unaendelea, unaweka, unaendelea.
Unaweza kuja kupiga magoti hapa mbele, unapiga, tunaomba, tunamsifu Kristo.
Mlima Sayuni kukusifu, kukuabudu maserafi, makerubi twaungana nao.
Tutakuwa na dakika kadhaa nyingi za kutengeneza maisha yetu.
Tumekuja
Tumekuja Mlima Sayuni kukusifu,
kukuabudu.
kukuabudu maserafi, makerubi twaungana nao.
Rudia tena Bwana, tumekuja.
Tumekuja Mlima Sayuni
Midnight, they begin to praise the Lord, and the power came. I want to tell you something. This is the time now. You're going to receive your power. God is releasing you from that prison. God is releasing you from that bondage. That strategy. I command in the name of Jesus. Raise the voice of the Lord. Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. Raise your voice. I command in the name of Jesus.
Listen to me. The Bible says, when Jesus entered in Jericho, he found a man called Bartimaeus. Listen to me. Bartimaeus, he was a blind man. Now, he asked his friend, who is passing there? He said, Jesus Christ. And he started shouting. Listen to me. Akaanza to shout, Jesus, have mercy on me. Jesus, have mercy on me.
Yes.
Jesus, have mercy on me. Then some people tried to stop Bartimaeus' son. Now, Jesus asked Bartimaeus, can you bring him to me? Akamuuliza, unataka nini? Haleluya. Akamuuliza, unataka nini? Akasema, nataka kuona. Now, Jesus prayed for Bartimaeus. Jesus prayed for the son of Bartimaeus, and he received his sight. Listen, akaanza kuona. Na Jesus akamwambia, unaweza kwenda. Sikiliza, Bartimaeus' son akasema, mimi nitakufuata. Hallelujah.
Yes.
What happened that night, that day? Bartimaeus did not just come to Christ because of the miracle. Hallelujah. Bartimaeus' son, he did not just come to Christ because of the miracle. The Bible says after he received his sight, listen, after he received his sight, he remained with Christ. I want to tell you something. When Jesus is doing a miracle tonight, I want you to tell you, 2025, you need to remain in Christ. One thing that people forget, when they have received a miracle, they forget about Jesus. Hallelujah. But Bartimaeus' son, after he received the miracle, he remained with Jesus. And he followed Jesus. I want to tell you something. Follow Jesus, and he will never leave you. He will never forsake you. I want to tell you something. Hey, your miracle is coming. Your miracle is coming. Your miracle is coming. Muujiza wako unapokea. Anza kuomba. Begin to pray. Begin to pray. Shout. Just say, have mercy. Have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. Begin to pray. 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 Have mercy on me. Jesus, have mercy on me. Have mercy on my life. Have mercy. Have mercy. Have mercy on my life. Have mercy on my life. Have mercy, son of David. Son of David. Have mercy. Have mercy. Have mercy on me. Let me remain in Christ. I want to tell you, remain in Christ. Remain in Christ. Have mercy.
Watoto wa kiume tumechapwa sana, watoto wa kiume tumechapwa sana. Naomba watoto wa kiume tu hapa, njoo hapa mbele. Uchumi mbovu kila siku kulialia. Leo hii Mungu anasema no, enough is enough. Enough is enough. Halafu nasikia maono ya ajabu ya kuonyesha hivi mikono. Nyosha hivi mikono. Mikono yako alama zako. Rapa shaka ya baseke. Watoto wa kiume naomba hapa mbele. Naomba hapa mbele. Ni kupiga magoti. Watoto wa kiume ni kupiga magoti. We are begging to Jesus. Hakuna
Maria
watoto wa kiume. Tumetosha sana.
Maribo seisa kederia taisa.
Tumetosha sana. Naomba mikono hii.
Moria teisa deria taika.
Unajua kuna watu sio mmoja sio wawili, naona watu wanaanza kukunja hivi.
Morise deria takonde.
Maana yake hata wewe unaweza kushika hivi.
Rise kenderia taika.
You cannot touch anything.
Ora teisa konderia taika.
Kuna mtu hapa nikimwambia nyosha mikono hawezi kabisa.
Ora teisa deria takata.
Hebu niangalieni watoto wa kiume. Nyosha hii mkono alafu ndio hiyo hii.
Ore teisa kenderia taka.
Fanya hivi.
Mariso deria
Huyu hawezi, huyu hapa huyu. You cannot it. Huwezi, si ndio? Nyosha, nyosha. You just yes, yes. Put it together. I understand. Nataka niombe na wewe. I know what is going on. Najua La Yesu Kristo, haijalishi walichezesha vipi, ninaachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Katika hii mikono ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo. Rapashaka, ninaita ile damu ya kushoto ya Yesu Kristo. Ninaita ile damu ya kushoto kutoka kwenye mkono wake wa kushoto. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo iliyotoka kwenye mkono wake wa kulia. Ria kushaka rapaseke. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shangilia Mungu. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watoto wa kiume wamekuja mbele zako Mfalme. Tazama Bwana, wameonyesha mikono yao kama ishara ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni mfalme wa wafalme. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo mikono. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye hiyo mikono. Hiyo mikono sio ya kuombaomba, hiyo mikono sio ya kubeti, hiyo mikono sio ya kukopakopa. Tunakataa, tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye hiyo mikono, ikashike, ikashike vitu, ikashike vitu, ikashike vitu, ikakamate vitu, ikakamate vitu, ikakamate vitu in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Riako shakara basekere bosaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe sio kunyanyaswa, tunakataa kunyanyaswa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimesema nyoosha mikono, nyoosha mikono, nyoosha mikono. Raka shakara basekere bosaka. Riako taya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In Jesus name. Thank you Jesus. Shangilia Mungu kwa ajili ya hiyo mikono. Mwambie asante Yesu. Mtoto wa kiume yeyote akipiga magoti kwa Mungu. Unajua mtoto wa kiume anavimbiana na Mungu, eh? Kwa sababu Mungu ni Mungu Baba na wewe unajiona baba. Ukipiga magoti na ukimkiri Kristo lazima utoke. It is a must. Shangilia Yesu tena. Nenda kwenye diary yako, kaandike tarehe ya leo uliombewa mikono na mikono yako itakamata vitu. Nenda kaandike. Nenda kaandike. Nenda kaandike. Nenda kaandike. Na namba yangu hii unayo, mtashuhudia. Mtashuhudia. Ila kama una roho ya kubeti usiandike. Yaani kama huwa una beti usiandike. Nakataa roho la deni. Naikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Nakataa kuombaomba. Kuna muda nalala na njaa lakini usiombeombe. Sawa? Yes. Mungu awabariki sana. Haya, tucheze na wadada sasa. Wadada, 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 wadada. Tunafunga mwaka wadada. Anaweza kuzuia mtu mmoja ili wote mkose. Thank you Jesus. Asante Yesu. Wakati naomba na wadada wengi, nilikuwa naona shida ambayo iko kwenye kitovu. Si ndio? Yes. Kwa nilikuwa kila nikiomba na mdada yote nagundua kabisa shida iko hapa, shida iko hapa. Kwa nini? Ya kurithi. Ya kurithi. Sasa sikia. Kama mtu wewe mtoto wangu, si mtoto wangu, wewe mtoto wangu. Wewe mtoto wangu. Naomba huyu mtoto niachie. Nitafutie the coming week. Nazungumza mbele ya madhabahu. Huyu mtoto ana kitu kikubwa sana. Wa kwanza. Mtoto ana kitu kikubwa wewe. Umegundua eh? Yes. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya mtoto. Kuna tatizo lolote hana? Hana tatizo lolote. Huyu tunaenda naye. Sasa sikieni mama zangu, dada zangu, rafiki zangu. Mungu anataka kuwekeza kwenu. Nawaomba sana. Mungu anataka kuwekeza kwenu. Kwenu ndiko ambako litapita taifa la kumtukuza Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ndiko litapita kwenye matumbo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawaomba sana sana sana, tusiwe watu wa kujichanganya. Sawa dada zangu? Tusiwe hapa naona michanganyo inakuwa mingi mingi. Yaani kama tumestick, tustick na Kristo, iwe kweli. Tunafunga, tunaomba, tunatoa sadaka, tunafanyaje? Hivyo tunanyoka. Lakini leo ngoja kwanza tujaribu, ngoja kwanza. Kujaribu hakukutoi. Lakini nataka niwasisitize kitu kimoja. Wewe nilikwambia jana. Hebu wote tuwekeze kuwa watu wa kutengeneza madhabahu za Mungu. Umesikia? Huyu dada hapa ameniletea maua haya mawili. Haya. Akasema katibu tutapamba ua. Kema wameniletea ua hili hapa la Christmas. Sawa eh? Sisemi kwamba wanafanya vizuri sana, lakini nataka nikuoneshe jinsi baraka zinavyotendwa. Umeona ambapo hii madhabahu imetenda kazi na kwako itatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Kama umesikia kanisani kwenu kuna issue, nenda kasafishe kanisa. Una hela, mpelekee mchungaji, hata sukari huna, nenda kajenge kanisa. Kujenga ni kusafisha, kuchota maji, kufanyaje, kufua nguo za mchungaji. Sio hao wachungaji wenye majina huko, mimi nazungumzia taasisi. Sawa eh? Yes. Lakini ukisikia kama tunafanya ibada kama hivi, jitahidi ufike au uombe. Sawa rafiki yangu? Huu usiku wa leo unatengeneza historia kwenye maisha yako and you will remember. Nenda kaandike kwenye diary yako leo. Shida ni kwamba tutaongea hapa kesho, kamekuja kamtu kamekudanganya, imeisha, mambo yamerudi tena pale pale. Lakini kama tuta stick, yani hapa tunatoa taifa ambalo hamtaelewa litakakotoka. Sisi wanajichanganya changanya. Chana na mashoga shoga hawa. Chana na mashosti shosti hawa. Taratibu. Kuna watu wengi unaona wana potential, lakini ukiwaangalia unaona rafiki yake ndio anampiga. Nani amekutana na kitu kinaitwa monitoring spirit? Kuna mtu anajua kitu kinaitwa monitoring spirit? Nani anajua? Wewe niambie, wafundishe wenzio.
Ni roho ambazo zinakuwa zinatazama kila kitu unachokuwa unakifanya, na pale ambapo baraka yako inakaribia kufika, unakuta tayari wameshaona wanaondoka.
Yes. Sasa mimi hapa mara nyingi kila mtu ninayeongea naye ana rafiki yake ambaye ni mnara unaompiga. Nimepata bwana, anatokea wapi? Arusha. Imeishaisha hiyo ndoa. Naanzisha biashara, imeishaisha hiyo. Unamwambia huyo ni nani kwako? Umeona dada zangu, hawa wanaume wana siri. Hawaongeagi hao. They don't talk kabisa. Mwanaume anakufa na tai shingoni. Lakini nataka kufanya hiki, nataka kufanya hiki. You are killing yourself. Nawaomba dada zangu, kile ambacho kinapita kwenye kitovu huwa lazima kitafute monitoring spirit. Ukikisha pata tu hakiwezi kwenda namna hiyo tena. So 2025 kata marafiki wote. Nakwambia live kabisa. Kata wote. Halafu mwangalie Kristo ndio rafiki yako wa kweli, ambaye ndio unakaa chumbani unalia na unamwambia kila kitu. Na unasema Yesu, nataka kufanya hivi. Lakini nataka niwafundishe dada zangu. Nyie wanasemaga friji haligandishi. Jifunze kunena kwa lugha. Watu wanasemaga sasa unanenaje, unajifunzaje? Unajifunza. Anga hii sometimes inasikia. So sometimes upige chemba, unanena kwa lugha. Lugha ambayo wanaisikia ni Roho Mtakatifu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukwambia sehemu nyingine. Mtakatifu amekwambia anza kunena kwa lugha. Ukishindwa kabisa, wewe kazi yako ni kusema tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu muda wote. Jina la Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Muda mwingi ndio inakuwa lugha yako. Sema tu hivyo hivyo. Roho Mtakatifu atajua nini ambacho unataka ukipate. Kwa sababu wadada ndio mnaongozwa kwa kuwa na monitoring spirit ambazo zinapiga hapa. Zikipiga hapa, Mungu hapa ndio nimefungua. Twende mbele za Mungu sasa, shika hapa. Tutaomba kawaida tu. Halafu kuna kitu Mungu atakifanya. Shete bosataya bashete bosika basende bosata riapa karabashata ya basende bosiki kiara bosata riapo shata ndira bosata raba karabasete kiaro bosata ya bashete rikoro bosata parabosa karabosataya shika kitovu riapo koro bosata. Nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia sasa malaika aanze kupita kwenye kila kitovu kung'oa kila mapando katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Riapo shataya karobosataya pokarabashata rikarabasete rebosataya bosaka.
Rika korobosaka rababaseke. Ukiwa umeendelea kukamata kitovu chako, ukiwa umeendelea kukamata kitovu chako, ukiwa umeendelea kukamata kitovu chako, kanda rabaseke rebosaka robo bosaka rabaseke. Kama kuna nguvu yoyote ya giza ambayo imekuwa ikizoea kupita mahali hapo, imekuwa ikizoea kutembea mahali hapo, leo inaondoka. Unapoenda kuvuka mwaka huu, inaenda kuondoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu ya giza, nguvu za giza, mliokaa kwenye vitovu, mliokaa kwenye vitovu, toka chia. Ndio, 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 nguvu za giza mliokaa kwenye vitovu ya hawa dada, ya hawa mama, toka chia kwa damu ya Yesu, toka chia kwa damu ya Yesu, toka chia kwa Damu Yesu, toka achia kwa damu Yesu, toka achia kwa damu Yesu, toka achia kwa damu Yesu. Enyi nguvu za giza mliokaa kwenye hivyo vitovu, enyi nguvu za giza mlioshikilia hivyo vitovu, enyi nguvu za giza mlioshikilia hivyo vitovu, leo mnatoka, leo mnatoka, leo mnatoka, leo mnatoka. Ndio, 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 mnatoka, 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 toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Tunapitisha hiyo damu ya Yesu, ninaachilia hiyo damu ya Yesu kwenye hicho kitovu chako. Ndio, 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 kinakatwa, vinakatwa, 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 vinakatwa kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Ndio, ndio, hakutakuwa na nguvu ya giza itakayostahimili, hakutakuwa na nguvu ya giza itakayostahimili, itakayostahimili. Inaondoka, inatoka, inaondoka, inatoka. Kuna mguso wa tofauti, kuna mguso wa tofauti, kuna mkono wa Bwana uko mahali hapa, uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi, unapita, unapita kwako, unapita kwako, unapita, unapita kwa kila mmoja mmoja, unapita kwa wewe dada, unapita, unapita, unapita. Ndio, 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 upokee tu huo mguso, upokee huo mguso, upokee huo mguso, upokee, ndio, ndio, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 hayo maumivu, hayo maumivu, hayo maumivu, hayo maumivu ambayo asili yake ni kwenye kitovu, asili kwenye kitovu, ndio, kwa damu ya Yesu, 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 hayo maumivu toka.
Umeshanielewa? Ukitaka upate gari hata kesho, kwa sababu ya hicho kipawa utakuwa nacho. Ukitaka upate gari au nyumba kesho unakuwa nayo. Kuna contract watakupa, ukisign unakuwa wa kwao. Nataka niwaambie, ukienda huko unakufa. Wewe mdogo wangu unapiga gita vizuri sana, kuna mtu atakuja anakuambia no, sisi tutakuwa nakulipa kwenye kanisa letu, tutakuwa nakulipa. Simama hapo hapo, na mkiisha imba mwe mnageuka, kama hamjaimba vile mnaondoka, msije mkaanza kuwaza kwamba kuna chochote tutapewa. Mmenielewa wadogo zangu? Karama aliyoiachilia Mungu haiuzwi. Ndio kwanza wewe unatakiwa uilipe. Sijisifii, nataka niwafundishe kitu, pengine unaweza kupata kitu. Unaona hivi vitu tunavyotengeneza, kuna kipindi tunakaa na mke wangu, kwa hiyo tunafanyaje? Tuchomoe kwenye ile account tuweke. Leo tu nitaka kupata stress, huyo anajua. Nikasema anyway, I'll draw to my account. Lakini alikuwa mwingine, sadaka hizi nazipiga. No, sisi ndo tunatakiwa tu provide. You said that. Alisema hapo. Nawaomba sana wadogo zangu, kinachowakwamishaga kunyofoka waimbaji wengi ni kudai fedha, lakini kuna tamaa. Pesa utakuwa nazo sana, yaani utakuwa nazo kuliko hata unavyofikiria. Watoto mnaowalea nyinyi, mtalala kama ni jalalani tutalala, kama ni kwenye chumba kimoja tutalala, kama ni kwenye lori tutapanda, lakini lazima injili ya Mungu iende. Sawa wadogo zangu? Lakini mtashangaa hatujala vizuri hapa leo, hamjala kwenye hoteli, si tumekula hapo chai, si ndio? Ni nani amefanya? Si ni Kristo? Hatujasafiri kufika, si tumesafiri? Si ni Kristo? Si anatupenda, si ndio? Naomba wadogo zangu, na kabla hamjapanda kwenye hizi madhabahu ambazo huwa mnaomba mnaimba, hakikisheni mnafunga na mnaomba. You say that. Gita unalopiga sio lile titititi, ni sauti ya Roho Mtakatifu ingie kwa mtu. Kuna kijana mmoja anaitwa Andrew, anaimba A Sense of Worship. Gita lake nani halijui hapa? Kwani liko tofauti na gita lako? Wewe kwa nini unapiga sana gita mpaka na kubembeleza kaka njoo, kaka njoo? Wewe unafikiri huko hamna watu wanaopiga vyombo? I know you. Kwa sababu najua roho aliyoko ndani yako. Mnanielewa kidogo? Kwa nini Numidia na kung'ang'ania kila siku? Numidia, no, we have to go Mbeya. Wewe unafikiri huko hamna watu wanaoimba? Ni kwa sababu kuna kitu Mungu anacho ndani yako. Sasa hicho kama mimi ambavyo napenda na ndivyo shetani anavyotaka.
Number one, shetani atakachokifanya kwa waimbaji ni kupiga kitu kinaitwa uchumi. Nataka huyu bwana awaombee kwenye swala la uchumi. Yaani tukishawini hapa tumeshaenda. Sawa? Na naomba next year tutakuwa tuna register worship gathering pamoja na
Shuka chini zaidi. Hebu shuka. Ukiimba wakishangilia wewe shuka, sema wewe ni Mungu, pokea sifa. Rika baba sika. Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliye mwema. Tazama Mungu tuwanao mbele zako usiku wa leo. Tuko na vijana wako wa kiume na wa kike ambao Mungu umewapaka mafuta kwa ajili ya uimbaji. Ni karama ambayo Mungu umeweka ndani yao ili wapate kuujenga ufalme wako, ili wapate kuabudu na kutukuza kila wakati. Kupitia wao Mungu tumeenda kubarikiwa. Kupitia wao Mungu tumeenda kufunguliwa. Kupitia wao Mungu tumeenda kupokea uponyaji. Jehova Shama, wamepiga magoti mbele zako, ishara ya kushuka na kunyenyekea mbele zako, mfalme wa amani. Sikia kuomba kwao, sikia kuomba kwao, tukapate kuwakumbuka usiku wa leo. Wamepita kwenye changamoto, wamepigwa kwenye eneo la uchumi, hawana fedha za kuendeleza uimbaji wao, wamekuwa ni ombaomba, wameacha kutumikia wewe, wametafuta pesa. Wengine wakajiinua, wakajikweza, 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 wakapoteza huduma iliyoko ndani yao. Jehova Shama, shuka usiku wa leo, upate kugusa mioyo yao, upate kugusa mioyo yao, upate kuwaponya. Tunaomba rehema na toba, upate kuwasamehe. Mama walipojikwaa wakaanguka, wakapoteza direction, wakapoteza mafuta, wakapoteza upako. Ee Mungu wa rehema, ee Bwana, achilia nguvu ya damu yako ipate kupita ndani yao, uwasamehe mfalme wa amani. Tunatubu kwa ajili yao, tunatubu kwa ajili ya roho zao, tunatubu kwa ajili ya nafsi zao. Warehemu mfalme wa amani, achilia nguvu ya damu yako ikapate kufuta kila namna ya agano la shetani na kipepo iliyopitia kiburi, iliyopitia kiburi, ukapate kuwafungua mfalme wa amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfalme wa amani, Mungu uliye mwema, umesema tukiungama dhambi zetu wewe ni mwaminifu na wa haki. Tunaungama kwa ajili ya waimbaji wa mfalme. Kuna kipindi uliwaita kutumikia wakakataa kwa sababu kuwa na pesa. Kuna kipindi walipokusifu utukufu ukashuka, wakajitukuza wao kutukuza wewe Mungu wetu. Tunaomba Mungu upate kuwarehemu, tunaomba Mungu upate kuwasamehe, tunaomba Mungu upate kuwafufua upya katika utukufu wako, warudi kwenye nafasi zao, wapate kutumikia e Bwana. Waliopoteza kibali mbele zako warejeshe kibali Jehova Shama. Waliopoteza mafuta ndani yao ya kutumia katika uimbaji warejeshe mafuta, upako wako na nguvu zako e Bwana zikapata kushuka tena ndani yao, ili Mungu watakapoliitia jina lako tukapate kubarikiwa, watakapokusifu na kukuabudu mfalme wa amani, tukauone uwepo wako, watu wakaokolewe, wagonjwa wakapone, viwete wakatembee, waliopoteza tumaini wakapate faraja na tumaini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu uliye mwema, wape roho ya kuomba ndani yao waombaji, maana waimbaji wengi hawaombi, hawafungi juu ya huduma zao, wamechukulia kawaida tu, kawaida tu. Yesu, wape nguvu ya kuomba ndani yao, wape nguvu ya Roho Mtakatifu wako ndani yao, wakapate kukesha kwenye kuomba, maana nyakati za mwisho. Sante Yesu kwamba Kristo umekwisha kuwekeza nguvu ya kuomba ndani yao na unyenyekevu na utiifu mbele zako na kujishusha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Amina.
Asanteni wadogo zangu, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Tuendelee kumshangilia Mungu na kumshukuru Mungu. Shangilie Mungu na kumshukuru Mungu. Yes, yes, yes. Yes, yes. Yes. Mungu anawapenda sana. Na sisi tunawapenda pia. Sawa wadogo zangu. Okay, kuna mtu hajatoa sadaka.
Chombo cha sadaka kiko hapo, mtu ambaye hajatoa sadaka, mtu ambaye hajatoa sadaka. Lakini pia tunajiandaa kwa ajili ya January. Niseme tu kwamba group letu rasmi tunalivunja kesho na tunaanza upya. Hebu tumshangilie Mungu kwa kuanza upya. Kuanza upya hoye. Kwa hiyo kama mtu unataka kuwa worship gathering member saa hii, ni lazima uwe committed. Safari hii tutawaacha watu kwa sababu tunataka watu ambao we push. Yaani mtu unatoka Singida unakuja mpaka hapa, automatically wewe unakuwa ni mwana worship gathering. Na send off yako mwakani lazima ifike. Lakini pia tuna harusi wiki hii. Tuna harusi wiki hii. Wiki hii nafikiri wiki ijayo, yes, tuna harusi kutoka worship gathering. Humu watu wewe utaona mwakani tutakuwa na harusi nyingi sana. Tutakuja sana Mbeya kwenye. Kaka, mbona kama unashabikia? Mbona kama umeshajiandaa na harusi? Jamani, niwaambie ukweli. Leo tumevuka sana. Lakini kuna kitu mtumishi wa Mungu anasema hivi. Kuna mtu ni mjamzito, aje hapa mbele tumalize shughuli. Sasa mwingine tafuta mtoto hapati, unaacha kujiungamanisha hapa, lakini ukiwa ndani ya ndoa. Sharti ni ukiwa ndani ya ndoa. Nilikuwa naangalia pete hapa nasema okay, sawa. Ukiwa ndani ya ndoa, kuna mtu anatafuta mtoto kwenye ndoa hapo. Leo tumwambie Mungu, imeisha hiyo, imeisha, leo imeisha. Nani anatafuta mtoto apate hapa? Mwingine aje hapa. Yaani leo ni ile siku ambayo tunakutana na vitu vigumu. Alafu sikia, njoo nikwambie. Ule moyo niliosema linda moyo wako ni pamoja na kusema Mungu mbarikiwe. Mungu mbariki. Yesu, hey, huyu naye, yani hupati vitu vyako. I'm telling you, if you pray for others, you will get twice. Ni principle tu. Yani you will get twice. Haya, ona tendo la muujiza ambalo Mungu anakwenda kulifanya hapa saa hii. Kila mmoja hapa aombe. Alafu tunakwenda mwakani majira kama haya, katoto ketu tunakalaza hapa. Kale pale, aka hapa na kale pale. Dada sasa na wewe njoo. Wakae watu wajawazito watatu hapa. Halafu watoto tunawataka hapa. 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 Mama Ebeneza njoo upige vitu hivi hapa. Iwe ni kwa dakika moja, tunajua tu hapa tayari umeshamaliza. Jamani, naomba tukae nyuma yao hapa. Wadada zetu hawa wanahitaji msaada. Ningekuwa mimi ningechukua nguo kitenge ningewashikisha hivi hapo wamepakata. Shatara basetere bosikara bashatara basekere bosatara yakara basekere bosika shekere bosatara basekere.
Yes.
Kemo, njoo upige tena hapa. Yes, kaka karibu.
Raizo kemboria tika konda la basaika konderia taita.
Pige hii ngoma inaisha. Shakataya basekere bosata ndira bosatara basekere boshata kara basetere bosikara bashantaya zekeri koro basata riakashakandara bazekere bosata rekara bashataya kerere bosata.
Reije kendoria tika kuria basaika kondaria taika kori. Raise kedebe doria taika kuria bajeika koria basaika. Reiza kembondaria teiza. Reije kenderia saika sekentaria saika.
Thank you Jesus.
Reije kenderia saika konda.
Wewe uko nyuma sema tu asante Yesu, asante Yesu.
Raize kenteria saika kondaria taiza.
Nasema asante.
Raizo kembenderia tika kuria sakanderia.
Nasema asante, asante, asante. Nasema asante. Nasema asante, asante. Nasikia kitu cha ajabu sana. Wale wote ambao hawana kazi, endelea. Wale wote ambao hawana kazi wakae hapo nyuma. Mwakani tutakuja kuonyesha hapa vitambulisho vya kazi. Wakae nyuma hapa, wanyoke. Alafu huo unamwambia Mungu asante. Asante. Nyoka kabisa hapo. Asante. Asante. Asante.
Jalie kazi. Nimekufundisha, tengeneza mindset yako. Nawaomba wadogo zangu, kaka zangu na dada zangu, tengenezeni mindset. Mungu, ile kazi fungu la 10 hapa. Sasa sikia, kuna mtu hapa hata hajapata mshahara milioni 2 ameshaanza kusema, mimi fungu la 10 200,000 story. Mungu anaingiaje hapo? Afu tengeneza furaha kwamba oh my goodness, wiki mwakani nitakuwa tayari nina kazi nzuri. Mwakani nitakuwa na kazi nzuri sana. Mwakani nitakuwa na kazi nzuri. Yaani tunapoimba nase, yani wewe imagine umeshakaa kwenye kiti kile unazunguka. Halafu leo usiku au kesho kafanye tendo la imani, katengeneze, kachore. Ukishachora, chora ofisi yako jinsi itakavyokuwa. Kila mtu anapewa kwa kadri ya nguvu ya imani uliyoiweka. Kama wewe utakuwa huna secretary, sijui. Mimi ofisi yangu nilichoraga na secretary niliweka. Kama mimi nilipata, wewe unashindwaje? Bwana Yesu asifiwe. I know the struggle is real. Lakini nenda kachore tu, kachore tu hivi ofisi yako vizuri, afu weka kama una chumba cha secretary, kama unataka uwe na kafriji. Mimi niliweka mpaka kafriji ofisini, japo sina kafriji, lakini niliweka mpaka kafriji ka ofisini kawepo. Alafu mimi nilimchora na dereva, japo sina dereva, lakini mimi nilichora na dereva. Na mimi iko siku itakuwa, si ndio? Sasa sikia, kwa sababu moyo wako utaulinda, Mungu atakupa hiyo kazi. Mwakani majira kama haya, tutakachomwambia Mungu, naomba tena ukaandike kwenye diary, nitaonesha kitambulisho cha kazi. Tutafanya hivi. Alafu tutaimba wimbo ule ametenda, si ndio? Nasema asante, nasema asante. Mungu wetu na Baba yetu, watoto wako hawa Jehova wamekuja, wameamini kwamba kwako kuna kazi, wameamini kwamba kwako Jehova ni mfalme, wameamini kwamba bila wewe hawataweza lolote, wamekukiri kwamba wewe ni Kristo. Jehova, wakumbuke, wakumbuke vijana hawa Mungu, wakumbuke vijana hawa Bwana, wameliamini jina lako, wameliamini jina la Yesu Kristo. Tunaomba rehema kwa yote walioyatenda, tunaomba rehema kwa yote walioyanena. Jehova Shammah, El Shaddai, Mungu mwenye enzi yote, Mungu the provider, Jehova Nisi, Mungu mwenye enzi yote, ninaamini kabisa Bwana, mwakani majira kama haya kuna neema kubwa, kuna neema kubwa, kuna neema kubwa, kuna neema kubwa. Usiwaache watoto wako Jehova, usiwaache watoto wako Bwana, usiwaache watoto wako Yesu. Thank you Jesus. Nasema asante, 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 asante. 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 Shangilie Mungu ukiwa unaenda kukaa. Nisikilize, nisikilize kwanza. Mmekaa kinyonge sana. Mnanitisha. Hiyo kazi itapatikana kweli? Mmekaa kinyonge sana. Yaani nimeona kama watatu ndo wana furaha. Na unaona kabisa hii ngoma mwakani hii ina drive kabisa yani. Lakini kuna mtu kinyonge, yaani unatia huruma. Utapata kazi ya 300,000. Wakati sisi tunataka ya milioni kadhaa. Hebu tumshangilie Mungu basi kwa furaha. Biblia inasema walipoanza kusifu, walipoanza kushukuru, Mungu anajibu haja za mioyo yao. Ndio maana sisi tumeimba tu wimbo, halafu Mungu ameshajibu. Katika ulimwengu wa roho tayari imeshafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nenda ukiwa unamshukuru Mungu, unasema tu asante Yesu.